Naam, uhali gani mwana michezo popote ulipo, karibu kwenye hii chaneli yako upendo kabisa kwa habari mbalimbali za kimichezo. Ni kuombe ubonyeze neno subscribe hapo chini, utakuwa umejihakikishia moja kwa moja kuwa kwanza kujipatia habari zetu zote za kimichezo zenye kweli na uhakika. Na taarifa kubwa ya kimichezo kwa sasa ni kuhusiana na timu ya wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo wamefanikiwa kuzipata alama tatu muhimu kutoka kwa timu ya Vipers, ambapo mchezo huo ulikuwa ukipigwa katika uwanja wa Estadio Benjamin Mkapa na kupitia kwa mchezaji Clatous Chota Chama dakika 45 katika zile dakika 4 za nyongeza akafanikiwa kuiandikishia Simba Sport goli la kwanza hadi mpira unakwenda mapumziko, Simba 1 Vipers 0. Na tukarudi kipindi cha pili, licha ya mashambulizi yote lakini hawakubahatika kushinda wala kuruhusu goli, hivyo basi kasababisha mpira kumalizika vile vile 1-0 na alama zote tatu kuzipata timu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa habari ya mjini kwa sasa ni kuhusiana na goli ambalo amelifunga Clatous Chota Chama, ambapo wapenzi wengi wa soka wamependezwa na lile goli moja maridadi sana lililotumia ustadi wa hali ya juu. Naweza nikasema hivyo, sio kulipamba bali tunaongea uhalisia. Goli alilolifunga Clatous Chota Chama ni miongoni mwa magoli mazuri ya michuano hii ya vilabu bingwa hapa barani Afrika, na usishangae ikawa kama lile goli alilolifungaga mchezaji Pape Ousmane Sakho na kuchaguliwa kuwa goli bora. So usishangae ukisikia goli la Clatous Chota Chama limechaguliwa kuwa goli bora. So endelea kufuatilia channel hii yako pendwa kabisa kwa taarifa mbalimbali za kimichezo. Nikukumbushe na nikusihi kubonyeza neno subscribe hapo chini. Usisahau kubonyeza alama ya kengele moja kwa moja, utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kujipatia habari zetu zote za kimichezo zenye ukweli na uhakika. Nikwambie tu asante sana kutufuatilia na nikutakie siku njema. Endelea kushangilia ushindi Simba dhidi ya Vipers.